Dakika 90 zimetamatika ikishuhudiwa suluhu ya bila kufungana ni wenyeji Ahly Tripoli dhidi ya mgeni wao Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mbungi kunako kombe la shirikisho barani Afrika imeweza kutamatika na suluhu ndio imehusika 0-0 kunako huo mchezo. Kila mmoja kuna namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo huu. Hapa ni uchambuzi wa George Ambangile pamoja na uchambuzi wa Shaffidauda, namna ambavyo wamezishuhudia dakika 90 za mchezo. George Ambangile ameandika yafuatayo: Tripoli na Simba kwa siku ya leo wote walikosa wingers ambao wapo vizuri na wafanisi kwenye mipango yao pembeni ya uwanja 1v1 in isolation, pamoja na maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Jambo la kwanza, mpira mguuni na kupiga pasi sahihi. Jambo la pili, mpira mguuni na kupiga cross sahihi. Jambo la tatu, mpira mguuni dribbling wakati fullbacks wako ame overlap na namba 9 wako amefanya movement. Jambo la nne, bila mpira kufanya runs nyuma ya fullback au katikati ya fullback na beki wakati. Sikuona hii kwa mawinga wote wanne wa pande zote mbili. Na kwa nini nimegusia hapo? Kwa sababu timu zote mbili katikati ya uwanja na kwa walinzi wakati palikuwa hakuna sana space ya kuitumia, na ndiyo maana viungo wa leo asilimia kubwa ilikuwa pasi za pembeni na nyuma tu kuliko pasi za mbele za kuwatafuta washambuliaji. Hapo ndiyo unapohitaji quality pembeni ya uwanja. Kipindi cha pili kocha wa Simba ni kama vile alituma ujumbe kwa wachezaji kwa hivi vitu viwili. Jambo la kwanza, setup ya team. Jambo la pili, mabadiliko ya wachezaji. Ni kwamba tufunge duka letu, tuchukue sare 444 4411 bila mpira, Mashaka mbele peke yake na Kibu nyuma yake. Distance ya mistari yao ipo ndogo sana, maana yake njia pekee nzuri ya Tripoli ni pembeni tu ya uwanja endapo hakukuwa na quality nzuri. Ambapo hakukuwa na quality nzuri. Mpira ulikuwa kwenye mahakama ya Tripoli. Kama wanahitaji mtaji wa kuja nao TZ, basi wawafungue Simba, na haikuwa rahisi kwao. Note, Mutale kipindi cha kwanza alipata mipira mingi, lakini decision making ndio inamwangusha. Noti ya pili, fullback wa kushoto wa Tripoli cross zake nzuri, lakini Tripoli hawakuwa na wachezaji wengi kwenye box la Simba. Noti ya tatu, walinzi wote wanne wakati, wawili wa Simba na wawili wa Tripoli, powerful, kasi, wapo tayari kupambana, siku ngumu kwa washambuliaji. Noti ya nne, sehemu ndogo tu ya Che Malone kuondoa kwenye game yake concentration. Kuna muda anapoteza umakini tena maeneo hatari. Leo nimeona kama mara mbili hivi. Ana faida ya kasi na nguvu, recovery zake nzuri. Noti ya tano, good game Kagoma hakutaka kufanya kitu ambacho sio sifa yake. Noti ya sita, kuna wale viungo wao wawili wakati, touches, dribbling, matumizi sahihi ya mili yao. Full time Ahly Tripoli 0 Simba Sports Club 0. Huu ndio uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo, suluhu ikihusika Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ahly Tripoli. Lakini kwa upande wa Shaffidauda ameandika yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 pia kwa upande wake kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha Fadlu amefanikiwa kuifanya Simba Sports Club iwe imara zaidi kwenye mipira ya juu. Kamara, Che Malone, Hamza na hata Shamo wamepunguza hatari langoni mwao kila ilipopigwa mipira ya juu. Ndio ambavyo namna ambavyo pia Shaffidauda, mchambuzi wa kimichezo, na yeye ameandika kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo na kitu ambacho amekiona kina mabadiliko makubwa kwa upande wa kikosi cha Simba na kitu ambacho kocha Fadlu Davids ameweza kukiongeza kunako kikosi cha Simba. Tunafahamu ya kwamba Simba wamekuwa imara zaidi katika eneo la ulinzi hivi karibuni katika michezo ambayo tumeweza kuishuhudia, hasa tukitazama michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba hawajaweza kuruhusu bao lolote kwa upande wao, kitu ambacho kimeonekana wao wanaendelea kuimarika zaidi hasa katika eneo la ulinzi. Kitu ambacho kinakosekana zaidi ni bado ni eneo la ushambuliaji ambapo bado makali hayajaweza Kuonekana kwa upande huo. Tuambie namna ambavyo nao umezishuhudia dakika 90 za mchezo Simba dhidi ya Ahly Tripoli. Utatujuza mchezaji gani ambaye amekuwa bora kwa upande wako kunako mchezo huu wa leo. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uweze kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.